Tarehe 26 mwezi wa 3 viongozi walikutana kwa Moses Kuria. Kati ya wao viongozi ilikuwako Ichung'wah, ilikuwako Ndindi Nyoro, na sasa wamepata mpango ya kando ya Kanini Kega na Sabina. Kiongozi wa hii squad ni Rigathi Gachagua. Wakapanga kuvamia shamba ya Northlands, wakapanga kuvamia industrial complex ya Spectre Industrial Area, na wakavamia. Walikuwa wamesanya vijana wa Kikuyu kwa nyumba ya Moses Kuria. Tarehe alafu baada ya hiyo wakakuja wakavamia wale wale, na mimi nilikuwa pale Jubilee headquarter. Yule kijana pia ilikuwako Theuri, ule alikuwa mbunge juzi wa kule Embakasi. Wale the same faces wale walikuwa Northlands ndio walikuja Jubilee headquarter na ndio walienda Spectre Industrial Center kule Industrial Area. Tarehe 30 mwezi wa 4 wamekuwa mkutano kule Thika wakisherehekea muibaji mmoja ambaye anaitwa Kigodha. Kule kulikuwa pia Moses Kuria, Ichung'wah, Ndindi walikuwa pale, Rigathi walikuwa pale, na ndio waliongea na wakasema ya kwamba wamekubali kutumia muda wao ambao uliobaki wakiwa kotini kukesi kama mmoja wa viongozi wa Azimio ameuawa. Yaani wanasema auawe, wao watakuwa kotini miaka yao yote wakitetea hilo jambo. Hii mkutano pia ilifanywa kule Kikuyuni na vijana ambao walikuwa wanaongeleshwa ni wa Kikuyu. Jana usiku tumemuona kijana ambaye anaitwa Makidongo. Wanamjua wale akina Rado wanamjua hapa. Jana walikuwako na mwingine alikuwako wakienda pamoja na Arosho. Wakisema watakuwa na vijana zaidi ya vijana 1000 kuwaweka town. Wale vijana ambao waliwaweka pamoja vijana wa Kikuyu. Leo kumetokea ghasia ambazo zimetokea, sisi wanaazimio hatukwenda kule. Huo uharibifu umetokea ni wale vijana ambao walisanywa jana usiku. Nataka kusema hivi kwa sababu tumekuwa kwa hii safari kwa muda. Rigathi, Moses Kuria, Ichung'wah, Ndindi na the side chicks akina Sabina na Kanini. Wakenya wajue hawaongei kwa miamba ya Wakikuyu. Huu uhasama wanaongea mambo ya kumletea Raila shida na waliufanya wakati wa campaign, sio Wakikuyu, ni wao wenyewe wakiwa wanajitakia kuonekana kama ndio watu wa maana sana kule Shakahola Annex. Nataka kurudia tena. Wakikuyu kutoka Mount Kenya wao wako na shida pia ya gharama ya maisha. Watoto wao hawaendi shule kwa sababu hawana uwezo wa kulipa school fees. Gharama ya stima iko juu. Wao pia wanataka kuona sava inasema nini. Kwa hivyo nyinyi wa Kenya mnapowaona wao wanne watano wakiongea, msiweke Wakikuyu pale. Sisi Wakikuyu tumekubali kuishi na jamii zingine zote Kenya hii kwa sababu wao ni Wakenya kama sisi, na ndio tulisema na wakakataa. Sasa ndio wanajisemesha one man one vote one sharing. Sasa hii ndio unasikia Gachagua akianza kusema kwa sababu anajua watu wa Mount Kenya wanaelewa hivyo ni kusema nini, kusema sisi wote ni sawa. Tunampenda viongozi wote wako hapa na hatujali kusema huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkalenjin, huyu ni nini, hatujali hayo. Na mwisho, ujinga gani? Kwani hamuoni nyinyi watu sita, Wakikuyu sita, Wakalenjin wenye wako kwa serikali wamewaondokea, nyinyi ndio mnatumiwa kama pubafu kuharibu Kenya mzima. Kenya mzima, mdomo yenyu ndio inaharibu Kenya mzima, inaleta utata kwa Wakenya. Hamuongei kwa miamba ya Wakikuyu, mjue kuanzia leo. Na kama hamkubali, tukutane Stadium Nyeri, tuone nani ataongea.
No, oh, well, no, unless you really want to hear it in English. But all we are saying, these 5 or 7, 6 individuals do not represent the views of the Kikuyu community.
These are five individuals whose leadership credentials are in doubt and who want to paint the Kikuyu community in bad light. And we want to say to the whole republic and to the international community that these fellows do not represent the views of the community of Kikuyu. Asanteni sana.